Mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2022 zimebeba ujumbe maalum usemao sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo, shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa. Kauli mbiu hii inatutaka wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa hapa hususan mkoa wa Ruvuma, tushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi kwa kuhesabiwa na kutoa taarifa sahihi kwa makarani wa sensa siku ya sensa itakayofanyika mwezi Agosti 2022. Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 utapokelewa katika mkoa wetu wa Ruvuma kesho tarehe 8 mwezi wa 4 2022 katika kijiji cha Lituhi wilayani Nyasa. Mwenge huu wa Uhuru kuanzia hiyo tarehe 8 kesho utakimbizwa katika halmashauri zetu zote 8 ndani ya wilaya zetu 5. Na hivyo mbio hizi zinapoanza kesho zitaendelea hadi tarehe 15 Aprili, na utakuwa umekimbizwa jumla ya umbali wa kilomita 1052.3 katika mkoa wetu. Nitoe tu mchanganuo kwa ufupi, mbio hizo na kilomita hizo zitafikiwa namna gani. Tarehe 8 Aprili mwaka 2022, kama nilivyosema, mbio zitaanza kwenye kijiji cha Lituhi wilayani Nyasa, na katika halmashauri ya Nyasa mwenge utakimbizwa kilomita 161.1. Siku ya pili tarehe 9 Aprili 2022, Mwenge wa Uhuru utakabidhiwa katika halmashauri ya Mbinga, katika wilaya ya Mbinga, lakini hususani kwa kuanzia halmashauri ya wilaya ya Mbinga, na ambapo tarehe 9 hiyo utakimbizwa kwa kilomita 106.5. Tarehe 10 Aprili 2022, Mwenge wa Uhuru bado utaendelea kuwekwa wilayani Mbinga, kwa hivyo utakabidhiwa katika halmashauri ya Mbinga mji, na tumepanga utakimbizwa katika halmashauri hiyo kwa kilomita 72. Tarehe 11 Aprili, Mwenge wa Uhuru utakabidhiwa kwenye wilaya ya Songea. Tutaanza na Songea vijijini hiyo tarehe 11, ambapo utakimbizwa kwa jumla ya kilomita 94.3. Tarehe 12 Aprili 2022, Mwenge utakimbizwa katika manispaa ya Songea na umbali utakuwa ni kilomita 70.7. Tarehe 13, halmashauri ya Madaba itaupokea Mwenge wa Uhuru kutoka manispaa ya Songea, ambapo utakimbizwa kwa kilomita 247. Tarehe 14 Aprili, halmashauri ya Namtumbo itaupokea Mwenge wa Uhuru kutoka halmashauri ya wilaya ya Madaba, ambapo Namtumbo utakimbizwa kwa kilomita 217. Na mwisho lakini sio kwa umuhimu, tarehe 15 Aprili mwaka 2022, Mwenge wa Uhuru utapokelewa na kukimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru, ambapo umepangwa kufikia jumla ya kilomita 83.7. Tumepanga utembelee jumla ya miradi 62 Katika wilaya zetu hizo tano, kwa maana ya halmashauri zetu nane. Na thamani ya miradi ambayo Mwenge wa Uhuru utafanyia kazi ni jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 202 laki 463.